Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba habari zinazidi kuwa nyingi katika mitandao ya kijamii kuelekea michuano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika itakayoanza mapema mwezi Februari mwaka huu 2023, ambapo timu za Kitanzania au timu zinazowakilisha taifa la Tanzania zikiwa ni timu mbili pekee kumradhi, ambapo nikimaanisha Yanga Sports Club lakini pia na Simba Sports Club. Yanga wakiwa upande wa shirikisho hatua ya makundi na Simba wakiwa kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Sasa taarifa iliyopo ni kwamba Yanga yaitisha US Monastir. Yanga yaitisha US Monastir, timu kutoka Tunisia ambayo Yanga ndo wataenda kucheza nayo ikiwa timu ya kwanza katika kundi ambalo ziko timu mbalimbali ikiwemo na TP Mazembe ya DR Congo. Sasa Yanga imeitisha hii timu ambayo tayari ishatuma mawakala wake ambao wanakuja kuichunguza Yanga kwa ajili ya kujua ni kipi kitafanyika katika mchezo wa kwanza utakochezwa mwezi Februari mwaka huu mwezi wa pili. Yanga yaitisha US Monastir. Yanga bado haijasaulika nchini Tunisia kwa kile walichowafanyia Club Africain katika hatua ya mtoano michuano ya kombe ya shirikisho barani Afrika. Ushindi wao wa bao 1-0 ambao Yanga waliupata nchini humo dhidi ya Club Africain uliwahakikishia wananchi kutinga hatua ya makundi ya shirikisho. Yanga inakwenda tena Tunisia kucheza mechi ya kwanza ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho dhidi ya US Monastir, mchezo ambao utapigwa Februari 13. Ni wazi wakati huu Yanga watakumbana na upinzani mkali kutoka kwa Monastir ambaye ni vinara kundi B ligi kuu ya Tunisia. Ushindi walioupata dhidi ya Club Africain unafanya mchezo huo kuwa gumzo, kwani wa Tunisia wengi waliufahamu ubora wa klabu ya Yanga baada ya mchezo wao dhidi ya Club Africain. Taarifa za ndani zinadokeza kuwa mashushu wa US Monastir wako nchini kuichunguza Yanga. Hii ni dalili ya hofu walionayo. Yanga inaendelea na mazoezi Avectan kujiandaa na michezo ambayo itatangulia, na michezo itakuwepo miwili na mmoja tayari washaucheza wa kombe la FA hatua ya kuwania 16 bora dhidi ya Rhino Rangers, na tulishuhudia jana walipata ushindi mnono, ushindi wa magoli 7-0, mchezo uliochezwa jana tarehe 29 Januari 2023, na mchezo mwingine utakuwa ni wa ligi kuu dhidi ya Namungo FC utakaochezwa Februari 4. Mechi zote zinatarajiwa kupigwa katika uwanja wa Mkapa. Moja ishachezwa, kwa naweza nikasema mechi iliyobakia ni Februari 4 dhidi ya Namungo. Baada ya hapo Yanga watakwenda kukutana na timu ya US Monastir tarehe 13. So Yanga watakaa siku 9, baada ya hapo ndo watacheza mchezo wa ligi kuu. Ni muda wa kutosha na nadhani utakuwa ni muda ambao Yanga watakuwa wamejipanga vyema kabisa, na watafanya nadhani na michezo mingine ya kirafiki, watakuwa na program maalum kuhakikisha wanapata ushindi katika mchezo wa kwanza ambao wanaucheza away, au hata kupata pointi moja, maana pointi moja away ni muhimu zaidi katika hatua ya makundi, maana pointi zinazohitajika ni zaidi ya pointi 7 kidogo unakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Na hiyo kama Yanga wakifanikisha jambo hilo kwa mwaka huu kufika hatua robo finali ya kombe la shirikisho, itakuwa ni kwa mara ya kwanza, itakuwa ni rekodi kubwa, maana wao shirikisho wamecheza mara nyingi lakini walikuwa wanaishia hatua ya makundi. Ndio haya yaliyojiri katika mitandao. Jambo hili unalizungumziaje? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.